Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia spika wake Tulia Ackson linasikitika kutangaza kifo cha marehemu Job Yustino Ndugai aliyezaliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 1963 na mpaka anakutwa na umauti tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Sasa spika wa bunge kupitia ukurasa rasmi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ametoa taarifa kama ifuatavyo. Taarifa imeanza kwa kueleza spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu aliyekuwa pia mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 mwezi Agasti mwaka 2025 mjini Dodoma. Kuna nukuu hapa inayosema, kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu, mwanasiasa mkongwe na spika wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu, jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu, amesema Tulia Ackson, spika wa bunge. Na huo ni mwisho wa kunukuu. Taarifa hii ya bunge pia imemaliza kwa kueleza ofisi ya bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Ikiwa imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya bunge Dodoma, Agosti 6 mwaka huu 2025. Taarifa mbalimbali kwenye mitandao za kijamii zimesambaa na zote zikiwa zinaeleza na kushitushwa na hiki kilichotokea, lakini kupitia ukurasa wake rasmi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnamzungumzia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, dakika 10 zilizopita ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa bunge na wabunge wote wa aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu, wananchi wa Kongwa, ndugu, jamaa na marafiki. Tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuombea familia, ndugu, jamaa na marafiki uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Hiyo ni taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, akiwa ametoa taarifa ya pole baada ya taarifa hii kusambaa ikionyesha ikieleza kifo cha spika ama aliyekuwa spika na mbunge wa jimbo la Kongwa Job Ndugai. CCM ama Chama cha Mapinduzi wenyewe wameandika, pumzika kwa amani Job Ndugai, mwanasiasa mkongwe wa CCM aliyewahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Tanzania toka 2015 mpaka mwaka 2022, mbunge wa Kongwa tangu mwaka 2000 na naibu spika 2010 na 2015. CCM kupitia ukurasa wao wametoa pole na wameandika hivyo. Lakini pia taarifa zinaeleza Job Ndugai amekuwa mbunge wa bunge la Tanzania tangu Novemba 17 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzuru na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena na tena mpaka mwaka huu ambapo alishinda tena kura za maoni. Ndugai ambaye amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 alishinda kura za maoni za ubunge Jimbo la Kongwa akipata kura 5690. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zinaeleza ama zikimhusisha aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai ambaye tunavyozungumza tayari amefariki dunia. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametwaa, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin.